Hii mifuko iko hapa inafanya kazi gani?
Hii iko packing iko hata iko na sample napanga humu. Sample iko dogo dogo na hii ana nauza.
Hii ya kazi gani sasa?
Hii iko na packing iko, packing inafanya packing iko fuko iko ndani.
Nimekuuliza hiyo unapaki unapeleka wapi?
Hii hamna peleka, hamna nauza hii. Hii fuko hii iko
Umezalisha lini? Na ilikuwa mingi kiasi gani?
mingi
Kwa hiyo nikiukuta huu mtaani imesoma hapa manufactured by, imetaja hapa. Si ndio?
Okay, sawa.
Imetaja na mtu unapeleka wapi? Si imetaja. Sasa unauliza hii hapa, kwa nini umeshindwa kufanya kama ifanane?
Hii hamna nauza.
Mimi najuaje kama unauza au hauzi?
Yule Mtanzania yuko wapi?
Hii iko Peter. Jo iko hapa.
Sasa nyie kwa nini mnakaa mbali?
Peter, hii iko, hii na use iko packing iko ndani, ndani iko.
Kwani hii simu unataka kupeleka wapi bwana?
Anasema hii.
Sikiliza, lete simu yako. Hii simu tangu tumeingia pale mlangoni, mimi nakuuliza maswali upo busy unarekodi, unataka kupeleka wapi?
Hapana, mimi nataka tu kuangalia.
Usidi uko wapi? Shika simu. Tangu hata mlangoni tunaingia tu, yaani tunaomba maswali, wewe ndio mwenyeji, huyu bwana anakaa kwa Kiswahili, lakini uko busy unatupiga picha tu.
Na mwenzio yule yuko wapi?
Sasa hii ni serikali, usikie, hii ni serikali. Umekuwa huna adabu sana kwangu. Mimi nazungumza, wewe unazungumza. Nakupa maelekezo, yaani nakuuliza swali hili, unajibu kitu ambacho mimi sikukuuliza. Maana yake kuna vitu ambavyo unavificha. Sasa leo nimekupa onyo. Sio kwangu, kwa kiongozi mwingine yote. Akija kiongozi wa serikali, wewe ujibu ambacho unajua. Kama hujui, mpe mtu ambaye anajua akusaidia maelezo. Makeno kama ni dharau kwangu. Mimi nakuuliza nielekeze nipeleke hivi, unazungusha. Mimi nakwambia kwa mfano nieleze.
Hii package anasema huyu bosi anaulizwa swali kwamba hii ametengeneza kwa ajili gani? Akasema natengeneza kwa sababu ya packages.
Packaging hii hapa si amepaki. Kwa nini hiyo isiwe kama hii? Unaongea na wataalamu, unaongea na mheshimiwa.
Sorry.
Kwa hiyo kutudanganya danganya inaleta picha mbaya.
Samahani. Hii hapa iko na packing dogo dogo na balance iko na packing.
Hapa si umepaki huu? Si una lebo? Si una maandishi huu uliopaki? Au sijaeleweka? Hiki kilichokuwa humu ndani, huu mfuko mwenyewe uliopaki na wenyewe una maandishi au uongo? Sasa kama hiyo unasema ni kwa sababu hiyo, kwa nini na yenyewe isiwe the same kama hii? Na unajua kabisa hii ni mfuko ambao serikali inahangaika nayo sana, iko mitaani, iko masokoni, watu wanawekea nyanya, wanawekea karoti.
Hii iko na packing iko basi, iko hapa ndani iko basi. Ndani packing iko. Packing hii hamna nauza.
Moja ni kwamba kuna mifuko ambayo imezuiliwa kutumika inaonekana katika hichi kiwanda. Lakini la pili, pale nje wananchi wanahisi kwamba kuna chemicals, wanakuwa wanaogopa, wanahofu. Lakini mle ndani kama nje pale imeandikwa kwamba kuna chemicals, unakuja hapa ndani mtu anatengeneza mifuko ya kupaki baadhi ya vitu mbalimbali. Kwa hiyo ile jina pale nje bango halifanani na kitu ambacho kinafanyika hapa. Lakini unaona tayari kuna mifuko pale, nasema kuna material ambazo anatoa viwandani yana raw material, lakini amechanganya pamoja na zile taka. Na mifuko ambayo inatengenezwa hapa ni kwa ajili mingi ya chakula kama mkate na kadhalika, lakini amechanganya moja. Sheria inasema na utaratibu ni kwamba zile material, raw material zile inakuwa na godown yake na sehemu yake, alafu na zile wastage material zinakuwa sehemu yake. Hapa ni end product, kwamba na mifuko ambayo tayari mtumiaji anaweza kubeba kulingana na oda yake akaenda kutumia. Lakini hapa pechanganya pia na raw material katika eneo moja, kitu ambacho hakitakiwi. Tumeangalia pia watumishi wale haujazingatia mambo ya usafi. Sasa ndio maana kuhoji maswali hapa unachanganya habari nyingi sana. Baada ya kunisikiza ujibu ninachokuuliza unafikiri mimi nabahatisha. Mimi nikuja hapa najua. Na kwa taarifa nilizonazo kwamba hii mifuko ilikuwa mingi. Sasa huenda taarifa imiliki ukaipunguza. Hii mifuko tunaikuta hapa Mwanza imezagaa ambayo imezuiliwa, lakini tunaikuta Dar es Salaam maeneo kama Kariakoo na maeneo mengine inazagaa tumezuia. Sasa tukikukuta mtu ambaye ana mfuko ambao umekatazwa, hata kama ingekuwa ni mfuko mmoja, tayari lazima tukuwajibishe kwa mujibu wa sheria zetu za nchi. Hili ni katazo ameshatamkwa na lipo na kupewa adhabu, hautakuwa mtu wa kwanza, ili na wengine wajifunze.
Sisi kama NEMC tutakwenda kuwaletea mashtaka kiwanda hiki kwa makosa mawili. Kosa la kwanza ni kuzalisha mifuko ambayo imekatazwa kinyume na regulation ya 8 ya sheria ya zuio wa mifuko ya plastiki iliyotoka mwaka 2019, ambapo kosa hilo lina adhabu ya faini isiyopungua shilingi milioni 20 ama isiyozidi bilioni 1. Lakini kosa la pili litakuwa ni kutokufuata masharti ya cheti cha mazingira. Tumeona hata wenyewe tulivyoingia humu ndani hatujapatiwa maski, na tumeona kuna Harufu ya kemikali pale kwenye rangi. Kwa hiyo na sisi leo tumewasaidia wafanyakazi kupata hayo madhara, ambapo adhabu yake inaanzia shilingi 50,000 mpaka shilingi bilioni 10. Ila kwa kuwa tunawakaribisha kwenye kukubali kosa, tutawaletea compounding of offense form ambayo nitawachaji kosa moja tu. Meneja wangu amenielekeza ni wa invite walipe fine ya shilingi milioni 20